Kwamba yale majukumu ama dhamira ya uongozi kwa vijana wengi sasa haipo. Vijana wengi tunataka madaraka ya uongozi kwa sababu zetu binafsi, tujinufaishe sisi, na wengi hatutaki kutafuta ajira, hatutaki kutafuta kazi ya kupata kipato, tukiamini kwamba ngoja mimi nikawe oya oya wa chama, nikapambane ili nipate uongozi, nitapata kitu kule. Na hii inasababisha nini? Amezungumza dada Catherine pia. Mwisho wa siku wale ambao wanapata nafasi za uongozi wanakuwa sio sababu ya vijana wenzao kuvutwa. Kwa sababu changamoto bado za vijana na wanawake kuto kushiriki katika nafasi za uongozi zipo duniani kote. Lakini kitakachosababisha sasa tupate ile imani, kwa sababu changamoto mimi nasemaga siku zote, ukiachana na vitu vyote dada Zainab ameisema, changamoto ya kwanza ni uoga na kutokujiamini. Lakini kuto kujiamini kwa sababu gani? Kwa sababu jamii haina imani na sisi. Kwa hiyo ili vijana wengi na wanawake waweze kushiriki katika nafasi za uongozi, wagombee, waonekane, wapewe imani na jamii, mwisho wa siku ni nini? Vijana wenyewe wanaopewa nafasi, ambao tayari wachache wameenda, kuna kundi kubwa nyuma linawategemea wao, wa perform, waonyeshe uwezo ili jamii iseme okay, tukiachana na tamaduni, tukiachana na hizi mila potofu, tukiachana na changamoto kama za elimu, vijana wengi walikuwa wa kike walikuwa hawapati elimu zamani, na changamoto za resource na kila kitu, lakini kumbe vijana wana uwezo na wana ile ari ya kwenda kupambana. Vijana hiyo ari inazidi kupotea. Maana yake nini? Ndio maana watu wanalalamika, tunatengeneza machawa wengi, tunatengeneza vijana wengi ambao uongozi kwao ni ajira. Kwa hiyo mimi nimependa wote mmeyazungumza haya. Vijana wenzangu wa Kitanzania, sisi tuliokaa hapa, kuna mamilioni ya vijana wa Kitanzania wanatutegemea sisi twende mbele ili tuwavute wao. Ukipata uongozi, hebu kumbuka vijana wenzako waliokupigia kampeni kule mtaani. Usianze kwenda kukaa huko ukajiona wewe ni tajiri, unabadilisha mpaka namba, hupokei namba za watu. Sio tu kuwasaidia, lakini na kule ulipo ka perform, onyesha uwezo ili jamii iseme yes, Shamira ameenda, tumpeleke na kakaangu hapa. Lakini ukienda kule ukafanya vitu vya hovyo kwa wasichana ndo inakuwa vibaya zaidi. Kuna wasichana wanapata ubunge, wanaenda kufanya vitu vya ajabu bungeni, sio yale yaliyowapeleka. Kwa hayo ndo ambao nitamani kuchangia. Asante sana.
Asante sana Shamira. Asante sana kwa kweli. Mwana UVCCM, yani ukisikia neno kuna, yani anakereketwa na kitu kinaitwa uchawa, na kauli hii inatoka kwa mwana CCM wa UVCCM, ina maana kubwa zaidi. Kwa kuna vitu msije kufikiri watu wote wanavipenda kama vilivyo. Wako watu wanafikiri tofauti. Ni jambo la msingi, lakini umesema jambo la msingi ambalo nadhani wanapaneli tukumbusha, wako vijana walipata kwenda bungeni. Rais mstaafu wa Jakaya Kikwete aliteua baadhi ya vijana wengi hata kuwa mawaziri, wakaiangusha serikali yake, wakamwangusha Rais Kikwete, wakakiangusha chama chao. Wako vijana wameteuliwa, wamepata kuwa, amesema Catherine Ruge kuhusu Zitto alikuwa kijana, lakini nadhani amewatendea haki vijana.